Utaki. Mpaka tukutane njiani.
Oho. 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 Samahani kidogo. Na shida yenu mweupe mweupe. Ndio mara moja tuzungumze na kujifanya sana. Habari hiyo.
Mzuri.
Mzuka.
Mzuka ndo nini?
Ah, usiwe shamba kiasi hiki nawe. Mambo freshi.
Ndio.
Mambo si ndo hayo. Niambie.
Hapa kijijini wewe mgeni eh?
Nani mie? Mimi ni aliwatani hapa kijijini, wewe nitangeni. Mimi ni aliwatani, kila mmoja anitambua hapa. Kidundo kidundo. Wewe nitangeni jamaa yangu.
Mimi ndo kwanza leo nikuone.
Basi ungeni wewe. Lakini mimi hapa nishazoeleka, kila nasi anitambua hapa. Tuachane na hayo. Wajua ndugu yangu, kila nikikuchunza kuanzia kidole cha gumba mpaka nywele utosi mimi sikumalizi. Na hapa kijijini mimi sijamuona mtoto nzuri kama weye. Hata ule rafiki yule kuja na yule naona hakungi. Kwanza wewe mweupe kama jua. Eti asabu kidogo. Sasa tuyache hayo. Kusema kweli mimi nizungumze lililo moyoni mwangu. Mimi nishakupenda. Tena nakupenda kisawa sawa. Hapa nilipo na pesa zinaota kiazi. Nataka tuzitumie shirika. Halafu hisha kuoa mie kuchukua njini kuache hapa kijijini tuwache wana wanga wao. Hapa pana wanga washinda maelezo. Kuchukua njini tukale pesa huko. Kubali.
Wewe si mwenyeji hapa kijijini?
Unaenda rudia mambo hayo hayo. Mimi nishakwambia ni aliwatani hapa mimi. Kubali, kubali tukubali. Yale mambo yeshe.
Basi tutaonana tena. Maana nachelewa.
Haya. Lakini ujitahidi tu mambo.
Sawa.
Toto eh. Ah. Whitey. Ah. Nikuja kumpata yule. Kila nasi hapa kijijini kashakuja yule mgonjwa atakatuchukulia hawa watoto wetu. Na lazima nichukue mtoto kama yule. Aliyesimuaje yani. Jibu ni zuri mama. Ndudi huku, ndudi zangu huku. Wakati hapa.
Farida, unaona matatizo gani? Sio kweli. Muda wote nilikuwa nikikuona ni kama mtu uliyepagawa na mawazo. Kuna kitu kichwani mwako na unakificha Farida. Niambie nikusaidie. Na nilikuambia popote pale utakapokuwepo nitakuwa karibu yako. Naweza nikakusaidia kweli. Farida, utalificha hata kwangu pia? Sawa. Sitaki nikulazimishe. Ukihisi kuna umuhimu wa kuniambia, utaniambia.
Basi yeke hivi.
Jamaa mbona nitia kihuju huju? Sasa hivi si ndio ntunke wewe. Nataka kupata ntunke huyu kwa ajabu vo. Ingwa kila siku napendezeshwa kofia ngeka hivi sivyo, hieka hivi sivyo. Hivi ndio uzuri hivi kwa sababu najificha hivi. Wanawake wenzi wakiniona napata kanitaka. Nafichanga hili kwa watu wasilione na wewe. Unaona masala mabaya. Tuyaje hayo. Muhabari. Basi ndule hati yule. Kamata salamu. Uko kwenu kunjia maji ne? Yule si binadamu hati, yule mjini tena jini nduli. Basi ashindwa kupita hapa na kutusalimia, atutunza tu basi tuona. Mbona yule jini lile kutakule juzi kwenye milima akachukua mtoto na afadhali kama yule. Mimi kwambia huko kwenu kuna maji nifanya kuchukua injini ndio katulie una mashaka.
Ila kapendeza.
Shika dabu hiyo. Kwa kushampenda yule. Usiseme kwa sababu gari kama mweupe na mimi mweupe. Necherewa oshwa tu na mimi tena Mwarabu. Na kama ni urefu, urefu kama hule alionao yeye na mimi ngewahi upata. Sema watu walipokuwa kigaiwa vimone kwa jikoni mengi kwangura mafu. Kwa hiyo ndo unaenda yule? Basi kama unaenda ndio nenda kufuata.
Basi.
Hao ndo handsome wenu hapa kijijini kila mmoja mwampapatikia yule.
Hamna.
Ha? Utanikezi wapua sasa. Sasa utanikezi wapua.
Mtani nawe.
Kuna matani ya matani na kuna matani ya ukweli, haya ya ukweli. Wanaambia ni nzuri ni nzuri vipi? Huko kwa Mungu kanajalia kimo. Shana ngazi ndevu na sasa nyingine. Ukikaa hapo utakao jiachia achie kama hivyo.
Simu yako yapigwa.
Nani tena? Asumani. Asubiri jamaa yangu kidigi ni hapa juu hapa na ntunke na shemegio. Himaliza takutafuta tukajaliwa eh. Haya. Iguye hiyo hiondoka nataka nikuachie wewe hiyo.